Waligani rafiki yangu, ndugu yangu, mimi katika tiba ni mtaalamu Mandai. Kama ilivyo mwendelezo wa tafasiri za ndoto, na leo tunaingia kwenye sehemu ya 14, ndoto zinazohusiana na nyoka. Tumekuwa tukiwa na imani moja kwamba ukiota ndoto za nyoka zinaashiria ubaya tu moja kwa moja. Hapana. Mimi nataka nikukumbushe tu kwamba nyoka anawakilisha, japokuwa kwamba watu wanaweza kawa wanaelewa tofauti, lakini nyoka mara nyingi huwa anawakilisha, na nyoka anaweza akawakilisha muda mwingi, japokuwa yuko kwenye kundi la ubaya, na anapotoka nyoka, anapojitokeza nyoka, hata kukiwa na wasela wauni kiasi gani, nyoka akiingia lazima wao wasela wakimbie. Nyoka akiingia hata kwenye kambi ya wapiganaji wale mashababi, lazima atikise. Huu ndio uwezo mkubwa wa nyoka. Hana miguu, lakini ile hali yake tu hiyo ndio inamfanyisha kwamba watu wamuogope. Sasa imeshajengeka dhana kwamba ukiota tu ndoto zinazohusiana na nyoka basi zinahusiana na mambo ya ubaya. Nyoka analeta uwakilishi mkubwa. Na sehemu nyingine ya nyoka uwakilisha anaoleta sehemu gani? Pale tu utakapokuwa unaota labda umemwona nyoka amejivua gamba. Ukiota nyoka amejivua gamba, manake kama ulikuwa unasumbuliwa na maradhi, kama ulikuwa unasumbuliwa na madeni, kama ulikuwa unasumbuliwa na matatizo ya kijamii, hayo matatizo yanaonyesha kwamba yanaondoka. Hiyo ndiyo sehemu nzuri ya ndoto ya nyoka. Kwa hiyo ukija kumwangalia nyoka unaweza ukahisi kwamba ndoto zote utakazokuwa unaota nyoka zimewakilishwa ubaya. Hapana. Kuna sehemu nyingine nyoka huyo anawakilisha uzuri. Kwa mfano, labda nikueleze kitu kimoja. Ukiwa unaumwa sana, unaumwa sana, alafu ukatokea umeota nyoka amejivua gamba, hayo maradhi yako yanaondoka. Yaani hiyo shida yako inaondoka. Una dhiki sana ya hela, una matatizo yamebebana sana, ukimwota nyoka anajivua gamba, maana yake hizo dhiki, shida zote zinatoweka. Hayo ni maajabu makubwa. Na hii nikikueleza unaweza ukaangalia kitu kimoja. Kwa mfano, mashirika yote makubwa ya afya wamemtumia ile picha ya nyoka. Kwa mfano kwenye mahospitali wameweka picha ya nyoka, kwenye vituo vya afya zote wameweka picha ya nyoka. Hii inawakilisha kwamba ni uponyaji, yani inawakilisha ni uponyaji. Na ndio hata ukienda kwenye upande wa matumizi ya dawa, kwa mfano ukiangalia vidonge vyote vimetengenezwa kwenye mfumo wa mayai ya nyoka. Maana yake kwamba ndani yake kuna uponyaji. Kwa hiyo nyoka ndani yake pia unapata uponyaji mkubwa. Japokuwa tumeshajengeshwa hiyo imani kwamba ndoto zozote za nyoka zinahusiana na mambo ya ubaya. Kwa hiyo leo niliona kwamba nikukumbushe hilo, na tunapozungumzia tafasiri za nyoka, ndoto za nyoka, maana yake kwamba tunataka tuipeleke sehemu zote zieleweke hivyo. Sasa nimezungumzia ukiota una nyoka anajivua gamba, maana yake unaondokana na matatizo. Hata ile macho macho, yani kwa mfano haulali, lakini unatembea ukiona umeona ngozi nini ile gamba la nyoka, nyoka mwenyewe amejivua. Ukienda kuigusa lile gamba lake, ukienda kuligusa tu ama ukilichukua ukiligusa, maana yake shida zako zote zinatoweka. Hii duniani watu wa science, watu wa astrologist wanafahamu, na tukizungumzia kwenye upande wa kitiba, hii yote watu wengi wanafahamu, wale ambao wenye elimu ya kitiba. Na ndio maana nyoka anatisha, na ndio maana nyoka ana uwakilishi mkubwa. Kwa sisi ambao tunashughulika na mambo ya kitiba tunaweza tukajua hilo, na ndio maana watu ambao wenye matabibu wakubwa kwenye upande wa traditional huwa wanatumia sana zile tunazungumzia zile vichanganyio vyake, mara nyingi hutumika sana hata kwenye upande wa ile ngozi ya nyoka kutumia kwenye upande wa kuondoa mikosi kwenye mwili na wenye maisha ya kawaida. Labda nikueleze kwamba hakuna mtu ambaye asiyejua siri ya kutafuta hela. Siri ya kutafuta hela, kuna vitu vingi vimejificha, na ndio maana kila kitu unachokifanya kinachohusiana na hela ndani yake kuwa na masharti. Hata tajiri awe mkubwa vipi, ukimwona ana fedha basi jua wazi kabisa ndani yake, nyuma yake kuna kitu anakifata ama anakiongoza. Tunazungumzia masharti. Kwa hiyo masharti ndani yake kuna giza.
Ndio maana kuna ulimwengu wa kiroho na kuna ulimwengu wa giza. Haya yote tutakuja kuyazungumza mbele, lakini leo tumalizie hichi kipengele cha ndoto zinazohusiana na nyoka. Kwa hiyo tumezungumzia namna ya nyoka anavyojivua gamba ukaota ndoto hizo, lakini pia ukiota nyoka aliyejivua gamba anatembea kwa shida, jua kwamba matatizo yako yatachukua muda mrefu kuisha. Ukiota nyoka aliyejivua gamba anachangamka, anakimbia kwa kasi baada ya kuvua gamba, jua wazi kuanzia hapo madeni yote yataisha. Hiyo ndiyo sehemu yetu ya 14, na hii nadhani tutakuwa tumeelewa vizuri, lakini sehemu ya 15 tutakuja na nyoka mweupe au na nyoka mwenye rangi tofauti tofauti, namna atakavyokuwa unamuona kwenye njozi. Na hakika utakuwa umenielewa vizuri, lakini leo tosheka na darasa hili. Endelea kuangalia mwendelezo wa vipindi vyetu vingi vinavyohusiana tafasiri. Nikutakia siku njema, na mimi katika tiba si mwingine ni Mtaalamu Mandai. Bye bye.